Soma.
Read for us.
Mjue sana Mungu.
Acquaint yourself with God.
Je, kumjua Mungu ni huku kuzini?
Knowing God, does it mean fornication?
Kumjua Mungu ni hivi vita?
Knowing God, does it mean battles?
Kumjua Mungu ni uchungu?
Knowing God, does it mean bitterness?
Kumjua Mungu ni huku kukosa amani nyumbani mwako?
Knowing God, does it mean lacking peace at your home?
Tusomee.
Read for us.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Acquaint now thyself with him and be at peace, thereby good shall come unto thee.
Ukimjua Mungu utakuwa na amani.
Once you know God, you'll have peace.
Na yale yote yafundishwayo utakuwa na amani nayo, na kuyafuata na kuyatenda, na kukaa katika hayo, na utaona mema na kujia.
And all you are taught, you shall be having peace with them, and following them and loving them, and abiding in the same, and you'll see good falling to you.
Lakini ukiwa kando na hayo, ukiwa kando na hayo, ndipo nimekwambia wale wandugu wakasema sisi tuna Mungu aliye hai.
But again, if you are contrary to this, if you are far away from this, I've told you, these brethren say, we have a living God.
Kama mimi niliye hapa, mimi niliye hapa, mimi mwenyewe nasema, mimi mwenyewe nimeamua na niliamua na nilichagua kwa moyo wangu wote.
For me who is here, I who is here, I speak upon myself. I've decided, and I decided, and I chose wholeheartedly.
Niko hapa kwa Mungu wa missionary.
I'm here in God of missionary.
Niko hapa kwa Mungu wa missionary.
I'm here in God of missionary.
Niko hapa kwa Mungu wa missionary.
I'm right in God of missionary.
Na hajaniacha, na nina hakika hataniacha, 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 na hataniacha kwa jina la Yesu.
And he has never forsaken me. And I'm certain he will never forsake me. He will never forsake me. And he will never forsake me in the name of Jesus.
Maana nina mtu wa Mungu anayeniongoza katika Mungu huyo.
Because I have the man of God who guides me in this God.
Naamini kufaulu, naamini kushinda, naamini kupokea mema, naamini kufaulu.
I believe in success. I believe in victory. I believe in receiving good things. I believe in success.
Na wewe ujaliwe kusema mimi nina roho ya kupotea, maana sipendi kweli.
And you too, be enabled to say, I have a spirit of perdition because I don't love the truth.
Nilikuwa mwongo tangu kwanza.
I was a liar from my parents' time.
Uchukue pesa za mzazi, uende uzile.
You take your parents' money, then you go and spend it.
Ukiulizwa, unasema hata sikujua kama kuliko pesa hapa ndani ya nyumba.
When you're asked, you say, Mama, I didn't even know where you kept your money.
Hata sijui kabisa.
In fact, I don't know completely.
Kweli kinywani mwako hakuna.
Truly in your mouth, you know very well.
Uambiwe enda ulete pesa kiasi fulani shule.
If you're told, go bring this money
Ukifika kwa mzazi unaziongeza.
from school, you come to your parent, then you increase the amount.
Mzazi hana hizo ulizozibandika.
Your parent has no much money, but she'll go and borrow and add more money for you.
Inabidi aende akope tena, aongezee. Na hizo ni zako za mfukoni.
That is just your own interest.
Hata si kwamba ni pesa zilizoitishwa.
It's not even the school fees that is demanded from school.
Leo wapata kazi yaisha.
Today you get a job,
Wapata kazi yaisha.
get a job, then fired.
Wapata kazi yaisha.
You get a job, you're fired.
Si ulikuwa ukidanganya mzazi, ukimnyang'anya pesa zake kusudi, na zilikuwa si za halali.
But you used to lie to your parent and robbing her money. And it was not legal.
Leo utapata kazi, utulie kwa kazi, upate pesa kama nani?
How will you get a job and settle at work and get money like who?
Hayo ulimwambia nani?
Now, whom did you tell?
Mjue sana Mungu ili uwe na amani na mema ya kujia.
Acquaint yourself with God that you have peace and good will come unto thee.
Amen.
Amen.
Huko ndiko kumjua Mungu.
That's what it means to acquaint yourself with God.
Useme mbona mimi?
Now for me, why me?
Mbona mimi hii kazi hii? Mbona sina kazi mimi?
Why don't I have a permanent job?
Mbona nikipata kibarua hakiendelei?
When I get a casual job, it doesn't even last.
Mbona nikifanya kitu hakiendelei?
I do anything, I don't progress.
Ni kwa nini?
What is the reason?
Niko hivi.
I'm this way.
Mungu wa missionary ni mwaminifu.
God of missionary is just.
Unapojutia kwa hali fulani, yeye anakuja moyoni.
Whenever you regret deeply, he'll come unto your heart.
Anakwambia ni kwa ajili ya hili na hili.
He'll tell you, it's because of this and this manner.
Chochote unachojiuliza, kwa nini kiwe hivi?
Anything. You question yourself. Why should it be this way?
Kwa nini niwe hivi?
Why should I be this way?
Kwa nini niwe na hali hii?
And why should I have this condition?
Kwa nini niwe na maisha haya?
Why should I have this life with me?
Mimi nilivyojiuliza, kwa nini mimi nikishikwa na homa haiondoki haraka, haiendi, yaenda ikiongezeka, kama wale wasemao pressure imepanda, kama wale wasemao pressure imepanda.
When I ask myself, when I'm attacked with fever, it doesn't go easily. It doesn't go away from me. You know, it could escalate and escalate and escalate higher. Like those saying the pressure is going higher and rising and rising, the pressure is rising and rising.
Nikianza na hali inapanda, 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 inapanda. Nikajiuliza, kwani haya magonjwa niliwekewa mimi?
I asked myself, these sicknesses, were they set there for me?
Kwa nini kila wakati ni hivyo?
Why every time in the same?
Kwa nini kila wakati ni hivyo?
Why am I attacked every time?
Mungu akanijalia kuniambia niache manunguniko na niache uchungu.
God enabled me to tell me, I forsake murmuring and I forsake bitterness.
Mungu akanisaidia nikaacha.
God help me. Then I forsook them.
Uzima ndio huo umenijia, amani kwa jina la Yesu.
The wellness is there, has come unto me. Peace has come to me in the name of Jesus.
Maana Mungu wa missionary hana upendeleo, na ndivyo anavyotaka kwako vifanyike, maana ndivyo tunahubiriwa ili vikutokee na wewe.
Because God of missionary is not respect of persons. And that is how he wishes for you. That is how we are preached. For them to happen unto you too.
Amen.
Amen.